Akasema naam, dhikrullah wa tilawatu lquran, ni kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kusoma Qurani, moyo unaondoka zile kutu. Tunatakiwa mara kwa mara tusome kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tumkumbuke Mwenyezi Mungu, tufanye dhikri mara kwa mara. Dhikri, adhikru yatrudu shaitan, dhikri inamkimbiza Ibilisi. Shekh, dhikri kitu kikubwa, kila mara mtu anatakiwa afanye dhikri, kwa sababu tumehusiwa na Qur'ani, wadhkuru llaha dhikran kathira, mkumbukeni Mwenyezi Mungu sana sana sana. Manake mkumbukeni Mwenyezi Mungu kwa wingi, kila mara tuwe tunamkumbuka Mwenyezi Mungu. Ndani yake kuna faida kubwa. Duniani unapata hifdhi na akhera unapata najaa. Duniani Mungu anakukinga na mabala, akhera anakuokoa na moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika hao watakaonusurika, sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu. Na sio amina tu, juhudi ipite. Kuna watu wengine anaitikia amina usiku keshageuka mwingine. Unajua wanageuka nani? Paka. Tari sana. Wewe Muislamu mzima unageuka paka tena? Wenzio wamelala wanapumzika, wamepata tabu kutafuta riziki mchana kutwa wanapumzika, wewe nyau nyau nini bwana wewe? Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Si Uislamu kabisa. Wanga, sikilizeni maneno haya. Nazungumza kwa sauti kubwa, maana humu hamna hata mmoja msikitini, wako nje huko tena mbali. Ndio maana nimezungumza kwa sauti kubwa wapate kusikia.